Wa wachapakazi.
Chochote kinachoitwa kinaanzia na Simba, mimi huwa nipo. Wewe hata kama una kuku wako namuita Simba niite.
Ah. Unajua watu wengi mashabiki wa Simba wanaamini sana kwamba huu mkesha ni wa kwao kwa sababu wao ndio Simba na Simba ni wa Yuda, wanamkumbuka labda Kaduguda bana.
Na Simba
Sasa mkesha huu
malizia hapo, na Simba ndio ni nchi.
na Simba yeye ndio wenye nchi, wale wananchi, iko hivyo.
Aya. Sisi ndio wenye nchi.
Jana mmechukua kombe mbele ya mwenye nchi.
Sio kombe tu, tumechukua kila kitu. Mimi nashangaa hujasema mfungaji bora
Hadi tuzo zote mmekomba.
Ndio.
wetu, mchezaji bora chipukizi wetu, mchezaji bora wa mashindano wetu, man of the match wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mengine malizia wewe.
Yaani hawa walichofanya kule Zanzibar wamebeba kombe lenyewe na tuzo zote.
Kila kitu.
Kila kitu.
Unajua alikuwa Dube ana mabao matatu. Baadaye Gomez jana penalty anafikisha mabao matatu. Mwisho wa siku bana mfungaji bora ni Gomez.
Ndio.
Selemani Mwalimu.
Mwalimu mtoto mdogo aliyepeleka msiba Jangwani.
Man of the match Rushine De Reuck. Hii tafsiri yake nini Nasir Sam?
Bwana, kwanza sio kwenye mashindano yale tu ya Muungano, sio?
Ndio.
Tukija sasa hivi kwenye ligi kuu, mfano labda imetokea imesimama, wewe beki bora unampa nani?
Sasa unanitega tena.
Nimekuuliza wewe sema, mpira mchezo wazi, mpira sio karata, tufiche.
Tufanye anyway. Sawa, okay sawa. Kwa uwezo anaouonyesha, kwa ubora alionao, huwezi kupinga uwezo wa Rushine De Reuck.
Ana clean sheet za kutosha na ana magoli matatu kwenye ligi.
Ndio.
Usisahau hilo.
Ndio.
Ana magoli matatu, katika magoli matatu moja tu pekee yake ndo la penalti.
Wengine mawili.
Yote ameshinda.
Kwa hiyo ni anaonyesha ni zaidi ya mlinzi.
Hivyo unadhani mchezaji mbaya hawezi kuja Simba, Sheikh?
Hawezi.
Hawezi kuja Simba.
Ndio.